Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsir ya Surat Taha na tulisimama katika aya ya 128 jana, na ili leo tuendelee na 129, aya 28, 128. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin liulin nuha ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها وإلى آخر الآية. طيب, tumezungumza jana aya hii ya 128, afalam yahdi lahum kama ahlakna qablahum min alquruni afalam yatabayyana lahum, namna gani hivyo kweli haijawabainikia tu Kam ahlakna qablahum, wangapi tulioangamiza au tulivyoangamiza wangapi, qablahum, kabla yao, katika nini, vizazi vilivyopita, qurun, vizazi vilivyopita, karne zilizopita. Taban qurun bimaana hapa sio karne kwa miaka 100, lakini miaka hiyo kwa miaka muda, inaonyesha quruni katika wakati muda mrefu. Na qurun bimaana hapa achukua umma zilizopita zote zilizokuja kabla miaka 2000, kwa sababu sisi Uislamu dini zote na dini inda Allah Islam, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sheria yake kwa ajili ya watu wote na kwa muda wote mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndio mtume wa mwisho na kitabu cha mwisho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilichoshuka kwa ajili ya umma wote, kitawafaa kwa kila karne baada ya karne. Na hii zote karne yetu sisi, bimaana umma wa Mtume Muhammadia sallallahu alaihi wasallam, umma huu ambao utaendelea mpaka mwisho wa siku ya kubakia kwa ulimwengu huu, kabla haijaripuliwa kila kitu, ikawa kiama ikasimama, wakafufuliwa watu wote, umam zilizopita, aqwam, qurun zilizopita. Ukitaka kusema umam, ukitaka kusema qurun, yote inakwenda maana kwamba nini, umma baada ya umma na mitume yao waliokuja, umma wa Nabii Musa, Nabii Isa, umma Nabii Shuaib wa Saleh wa Suleiman wa Daud, wote hawa wa Ibrahima, wa umma waliokuja toka Adam na Nuh pia na Lut na wengineo. Hawa umma zao wengi wameangamizwa. Na leo tukitizama kauli kama hii, afalam yahdi lahum, haijapitikia wakabainikia tu bado, kam ahlakna, wangapi tuangamiza, qablahum, kabla yao, min alquruni. Ukiacha hapa alafu unachukua yamshuna, afalam yahdi lahum, na ilhali kwamba yamshuna fi masakinihim, wanakwenda wanapita, wanaupanda ngamia wao, wakenda misafara yao, wakapita maeneo hayo ya mitume iliyopita kabla, ikiwa Madain Saleh, ikiwa ardhi walioangamizwa na kugeuzwa aliyaha safilaha, nabii nani, kaumu ya Nabii Lut au wengineo, wanajua haya. Yamshuna fi masakin, jana tuelezea hapa katika sura Safat, tukasema wa innakum, wanaambiwa Makureshi, wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billaili afala taqilun, mnapita nyakati za mchana, mnapita nyakati za usiku katika maeneo hayo, mnaona athar, ruins Yale bakaya yaliyobakia bakia, hapa ndipo walipoangamizwa, hapa ndio walipoangamizwa. Taban Mtume sala alipoelezea jambo inakuwa anashushua wahi na kuelezea kama Madain Saleh kaambia, piteni haraka, wala msitizame huku wala msije mkakaa mkafikiria au mkataka ikakushukieni na nyie pia adhabu, kwa maana eneo hili limeshakuwa eneo la watu waliostahiki adhabu kali. Tayib, hapa tizama aya kabla tuanze inamalizika nini? Inna fi dhalika la ayatin liulinnuha, liulinnuha ashabul uqul. Hizi ayat ishara za mwenye ku'tarif na kukubali, yule ambaye atakayesikia akaona dalili zote hizi akapata hidayah, yahdi lahum yatabayana lahum. Naam, hawa wanakuwa liuli labsar, liuli nuha, liuli albab. Haya maneno yote yametumika kuonesha ashabu luqul, watu wenye akili, watu wenye kutafakari. Na wanatuhumu ali si dini ya kiakili, sijui dini nini, walosokoa Waislamu wanasema mengi kuhusu. Wallahi, neno la mwanzo liloshuka iqra, dalili ya kusema kwamba nini, tumia soma, utumia akili yako ujue yale yanayotoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kwa maana Qurani imejaa kwa kila mfumo wa kutumia akili. Afala yatafakkarun, afala yaqilun, ngapi ziko chungu zima. Yani masala ya akili na tafakari na nuha na absar na albab na mengi mengineyo. Haya inakuvuta wewe kukuita katika nini, kutafakari kidogo. Na kinyume chake kwamba summun na bukmun na umyun, viziwi, vipofu, bubu, la yaqilun, hawataki kurudi kwenye haki, la yarjiun. Na hii dalili ya kuonesha, na Mwenyezi Mungu anawashambulia na kuambia kwa vitisho, tutakufufueni nini umyan wa bukman na summan, tutakufufueni msiweze kuona, msiweze kusikia, msiweze. Subhanaka ya Rabbi. Halafu inatuhumiwa dini hii sio dini ya akili. Ndo hapa inna fi dhalika la ayati liuli nuha, waliosema kwamba ziko aya zaidi ya 800 katika msahafu zenye kuzungumzia masala yenye kuhusu akili tu, liuli nuha. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Naam. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Walaula kalima, na lau kuwa si neno, sabaqat, lililokwisha nini tangulia, min rabbika, kutoka kwa Mola wako ya Muhammad, na Mola wako mlezi. Sikiliza uzuri ninavyokuambia ya Muhammad, sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Walaula kalimatun sabaqat, na lau kuwa si neno lililokwisha tangulia, min, kutokana nani, min rabbika, kutoka kwake mwenyewe Mola wako mlezi. Basi anasema lakana lizaman, na lizaman wa ajalun musamma. Lakana lizama, lizama hii maana nini? Anasema ni adhabu ambayo mulazimun laha, itakayemganda na kuadhabu na adhabu haimtoki. Lizaman, hata nimetukia neno lizaman la kutosha, hata kutia adhaban lizaman itakuwa adhabu iliyoganda, mulazimun lahum. Ingelikuwa lizaman adhabu wa ajal musamma. Wakasema hii ajal musamma taqdim wa ta'khir, wanasema kwamba hii imeakhirishwa, lakini penyeza kwenye kalima kule, kalima ya ajal musamma, kalima ya nini? Ajal musamma, wa nini, kwa muda uliowekwa, ajali musamma, the time already set by Allah, time mwenyewe ameshaiwekea ajali musamma. Kwa hivyo hapa walaula kalimatun sabaqat, lau isingelikuwa kalima, ndio nasema inapokuja walaula, ikiwa inazungumza masala inaanza kwa ism au fi'l. Hapa kalimatun ism, Noun inapoanza hapa kwamba kile kitendo inakuja ism bimaana kwamba kitendo hiki hakijawa. Laula fulan la zurtuka, laula fulan fi baitika la zurtuka, bimaana laula, lau isingelikuwa fulani ikiwa babako akiwa yuko, basi ningelikutembelea. Bimaana katembea hajenda, kamtembelea kenda kumzuru la hajenda. Kwa nini? Kwa sababu kile kitu kilichomzuia asende ile kuwepo fulani pale. Laula, lau isingelikuwa hivi ingelifanyika, bimaana kitu hakijawa. Lakini ya pili inakuja nini? Laula sami'tumu, laula inakuja fi'il, kitendo, bimaana kama ihsasi ya kufanya nini, ufanye kile kitu kwa nguvu, lakini hasa walaula kalimatun sabaqat, ina maana kwamba nini, kitu gani kilichofanya? Kwa sababu neno limeshatangulia. Kalima ni neno, sabaqat limeshatangulia. Walaula kalimatu, kama si neno lililokwisha tangulia, sabaqat, hilo neno lipi? Ina maana adhabu hii lakana lizaman. Ukichukua maana kwa ujumla, kabla tujachambua zaidi haya, kwamba Mwenyezi Mungu angelikuadhibisheni lizaman lakum maasi na kufuru yenu na ushirikina wenu na kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu na ishara zote, la wallahi mlikuwa mnastahili adhabu, lakini mnapururiwa tu, mnawachiwa. Na yote kwa sababu ya nini? Maanake hata jeuri zao walikuwa wanasema basi kama kweli tushushie hiyo adhabu, kama kweli tufanyie, kama kweli kuna chochote unatudanganya bwana. Unaona jeuri zinapokuwa, lakini jua baya. Alafu tazama aya inayofuata, fasbir ala ma yaqulun, subiri anasema haya, wala usishughulike. Wanafanya haya yote kwa sababu kalimatu sabaqat. Hii neno wa ajali musamma ni kalima yenyewe, ukirejesha kwenye pale kalimatun ya nini, ya ajali musamma, ile ajali iliyowekwa. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu hajasema hivyo kwamba nimekuwekeni ajali kwamba sitokupeni. Hii kalima yenyewe litamna alhalak lilkufar walmushrikina, kuzuia au siangamizwe halak mushrikina. Tunajua sisi kwamba Mtume saa salam nani kalima hii kwamba nini, kwamba adhabu tuakhar, inaakhirishwa adhabu mpaka siku ya Kiyama, mpaka baada almaut. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika. Hili neno kitu gani? Alkalima hiya nini? Allati tamnau alhalak lilkufar walmushrikina, yenye kuzuia maangamizi yasitokezee kama ilivyotokezea katika kuruni zilizopita, akakuchelewesheni. Allah subhanahu wa ta'ala hajafanya kwa umma huu kwamba waangamizwe kwa mujibu wa amali zao, bali akawachia. Na kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojiwa na Jibril na kuambiwa, leo ukitaka haya mateso aliokupa mpaka akakutoa Maka, ukenda Taif wakakupiga mawe wakakufukuza, na ukarudi hapa, ukitaka Mwenyezi Mungu atazikusanya majabali haya mawili au milima hii wasagesage na kuwakandamiza katika baina ya majabali mawili, baina al-akhshabain. Lakini Mtume sasa akasema la ya Jibril, laala Allah yukhriju min aslabihim, hasa huenda Mwenyezi Mungu akatoa katika migongo yao hawa watoto wao vizazi vyao, man yuwahidu Allah. Naam, man yuwahidu Allah. Kwa hivyo la saadhibishe, wape time, wape muhla. Hasa tukapata kutokana na wenye watoto wao wakaitetea dini, wakamwamini Mwenyezi Mungu, wakamwogopa. Taib, walaula kalimatu, hii kalima kitu gani? Kalima kwamba wasiangamizwe kama walivyoangamizwa watu wa zamani, ndio maana yake, au bimaana kwamba Mwenyezi Mungu asema ma kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Allahu akbar.
Tazameni manzila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mola wake jamani. Kila unaposoma aya hii basi utakumbuka mwenyewe kwamba huyu alikuwa kiumbe, huyu kiumbe hichi khairu khalqillahi fil kaun, siwan kan kabla hajazaliwa, kabla hajaja duniani, baada ya kupewa utume, baada ya kutuondokea na mpaka siku ya Kiyama. Sallu ala nabii, Allahumma inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ndio heshima aliopewa ya kutosha. Ukijua aya hii maana yake nini? Hakika Allah mwenyewe na malaika yake yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Anasema mwenyewe Mtume sasa, hakuna sura nilikuwa nikipenda kama nini, inna fatahna laka fathan mubina, tumekupa ushindi uliokuwa wazi kabisa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, isitoshe wayutima ni'matahu alayka, isitoshe wayahdiyaka siratan mustaqim, isitoshe wayansuraka Allahu nasran aziza. Na sisi ya Rasulullah, masahaba wanaomba na ikashuka na aya yao, walladhi anzala sakinata fi qulubi almu'minin walladhi anzala sakinata fi qulubi almu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim ila akhir aya. Tayib, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia hivi, wama kana Allah, haipitiki haimpasiki kwa Allah. Mwenyezi Mungu anafanya analotaka, sio? Lakini ile uslubu iliyotumika, wama kana Allah liyuadhibahum, haiwi ya Muhammad, anadeka kwa muda wake, haiwi ya Muhammad liyuadhibahum. Halafu tazama hapa, wama kana Allah liyuadhibahum wa anta fihim. Haya nyingine kule katika Al Imran, wafikum rasula, yuko kwenu pamoja nyie, pamoja na nyie mtume anatengeneza mambo kama haya mkataka kupigana tena, mkataka nini vita baina Aus baina nini muhajirina na ansar nini, wafikum rasula, mtume yuko baina yenu nyie. Kwa hivyo kuwepo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati wa masahaba ilikuwa ni kitu kikubwa sana, lakini wewe Mwenyezi Mungu akupa haki yako. Uadilifu wa Mwenyezi Mungu unapoonekana hapa kwamba nini, kwamba kitu hichi walikuwa na masahaba, kwamba ma kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, hata washirikina makafiri wachie tu, fasbir ala ma yaqulun, lakini Mwenyezi Mungu ashushe adhabu yake awaangamize kama alivyoangamizwa umam sabiqa alqurun alula, karne zilizopita. La, abadan abadan, wa anta fihim, na wewe ndani yao. Tayib, sasa je, ukishaondoka je, maskini waumini wa baadaye? Kaileta uslub wama kana Allah liyuadhibahum fi lfi'l, huku kaiwacha fi lism, wama kana Allah muadhibahum. Hii maarufu kwamba kitu ikija fil ism maanake ni kitu chenye kuchukua muda mrefu, dawam, kunaendelea moja kwa moja. Wama kana Allah muadhibahum wa hum yastaghfirun. Madha ile kustaghfir, tazama muhimu wa istighfar jamani. Wa hum yastaghfirun, hii kalima unataka kujua kalima maana yake basi ndio humu unapata kalima, itafute mwenyewe kwa yote haya. Kwa hivyo walaula kalimatun sabaqat, Mwenyezi Mungu kashasema kabla, sitokuangamizeni kama walivyoangamizwa nani, walivyoangamizwa karne zilizopita. Leo tukienda katika surati Al-Ankabut, katika aya 40 ya surati Al-Ankabut, aya inasema nini? Fakullan akhadhna bidhanbi, fakullan akhadhna bidhanbi, kila mmoja katika umma zilizopita tumemnyakua, tumemtia mbaroni, tumemadhibisha, tumemwangamiza. Yote waweza kuleta maana bi akhadhna. Fakullan akhadhna bidhanbi, kwa dhambi yake aliyofanya. Taibu, na nyinyi mmefanya dhambi zenu nyinyi Makureshi, hajafanya kama hao. Kwa sababu aya hii inasema nini? Ili kuonesha kwamba umma zilizopita ambao wameadhibishwa baada ya kufanya mambo yao tu, ilipofika time Mwenyezi Mungu akawaletea maangamizi. Fakullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhim hasiba, miongoni mwao wako ambao wale tuwapelekea nini? Tuwapelekea kimbunga.
Kilichokuwa kinabeba changarawe na mawe mpaka wakaangamiza, hasiba. Halafu na wengine je, wa minhum man akhadhathu sayha, na miongoni mwao ukelele tu ulioa nini, ulioangamiza. Anasema kama Ibn Abbas anavyosema katika masala minhum akhadhathu bisayha, na miongoni mwao waliochekwa wakanyakuliwa na nini na kuangamizwa kwa nini, kwa saiha, ukelele. Ibn Abbas anasema ma ahlaka Allahu ummataini biadhab, Mwenyezi Mungu hajaangamiza umma mbili pamoja kwa adhabu, biadhabin wahid, adhabu moja hiyo hiyo, isipokuwa illa qauma Salih wa qauma Shuaib. Qauma Salih na qauma Shuaib, hao ndio wameangamizwa kwa saiha, kwa ukelele mkali. Ahlakahum Allahu bisaiha, kama qaumu Salih wanasema qaumu Salih asaiha umekuja min tahtihim, chini yao, na qaumu Shuaib umekuja min fawqihim. Tayib, alkalima sabaqat la anasema kwamba waminhum, ay aya, tuendelee na aya, anasema nini? Waminhum nini man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard, man khasafna bihi al-ard, tuliwadidimiza kwenye ardhi. Qarun kwa kadri alivyokuwa na kibri yake na kwa kadri alivyoangamizwa na kudidimizwa chini, kuonesha kwamba kibri ya kujipachika hiyo, wewe ni mdhalilifu na tutakuzamisha kwa mujibu wa jeuri zako. Mimi mali yote madhahabu na maneno haya nimepewa kwa elimu yangu mwenyewe, basi tutakuonesha. Khasafna bihi al-ard. Mwenyezi Mungu akawa nini? Akamzamisha na watu wake pamoja. Khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna, na miongoni mwao waliokuwa wamepata adhabu ya kuzamishwa, ikiwa qaumu Nuh au ikiwa Firaun na askari wa junudi na askari wake. Wama kana Allahu, hajawa Mwenyezi Mungu kwa kuwadhulumu, liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, walikuwa wakijidhulumu nafsi zao wenyewe, hakuwa Mwenyezi Mungu hajawadhulumu. Kwa hivyo hii ajali musamma ni mtu akishakufa khalas, anaingia katika ajali yake, ndo adhabu yao itakuwa lakana lizaman, adhabu itawaganda ikiwa baada ya kufa na kutoka kaburini, ikiwa baada ya kufufuliwa, ikiwa katika moto, hiyo itakuwa baadaye. Ikiwa hasa ajal musamma, wakati gani? The time, wakati ambao uliowekwa, yauma ni asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema nini? Yauma nabtishu albatshata alkubra, yauma nabtishu albatshata alkubra inna muntaqimun, siku tutapoa nini? Tupowatesa. Albatsh maana yake nini? Albatsh inatumika inna batsha rabbika la shadid, mateso ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunatumia ikiwa binadamu kama ilivyokuja katika hadithi kursi kwamba Mwenyezi Mungu hadithi inasema nini? Inasema man ada li waliyan faqad adhantu bil harb, aliyemfanyia kipenzi changu uadui basi amesha declare vita, wataka vita na mimi, nishatoa idhini ya kupigana vita. Halafu ndio nasema nini? Lakini yule mtu mu'min anayefanya mema inakuwa samahu alladhi yasma'u biha, masikio yake nasikia, asikii ile ya kheri tu, miguu yake haiendi ile kwenye mambo ya kheri tu, macho yake tazami ile ya kheri tu, waliyadi la yabtish, imetumika batsh hapa kwamba hafanyi jambo lolote, katumia mkono ule akampiga mtu kisu akamua, akampiga akamuonea. Mkono ule unatoka kunyanyoka kwa kumpa mtu kitu cha kumfurahisha.
Kumpa kitu ambacho ni cha kumsaidia katika maisha yake. Hii ndio batshi, yani chochote kitendo unachoweza kukifanya kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa mkono wako. Albatshi inakwenda na mkono zaidi. Kwa hivyo mkono ndio wenye kutenda, sio? Wenye kutenda, sio? Yule anayeona munkar falyughayyiru, sio? Falyughayyiru hadha almunkar biyadihi fa in lam yastati fabiqalbi fabilisani. Hawezi kufanya kwa mkono wake, ndio nguvu za mkono kwenye mkono, bimaana nini? Kutenda mwenyewe, au bilisani, kwa ulimi wake anaweza kusema. Wa in lam yastati basi alau fabiqalbi, wa hadha adhafu liman. Kwa hivyo ukisema batsh bimaana kwamba kile kitu ambacho unaweza kukifanya. Kwa hivyo yauma nabsishu lbatshata alkubra, hapo tutakuwa nini? Na muntaqimun, hapo tutapowatesa na kuwatia adhabu. Maneno muntaqimun, yani intiqam, hasa ukitazama maana tulivyotumia sisi kwamba nini, kulipiza kisasi. Kisasi ni intiqam, na asli ya neno niqma, badala ya neema niqma, sio? Utapata itakufika niqma wewe. Kwa hivyo ni intiqam, lakini kwa masala Mwenyezi Mungu hapa katika ayat wanatumia kwa kutesa, inna muntaqimun, tutawatesa. Haya, kwa hivyo walaula kalimatun sabaqat, kalima hii ambayo ni nini, ajali musamma, sabaqat min rabbika, kutoka kwa Mola wako, lakana lizaman, ingelikuwa adhabu imewaganda. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki kuadhibisheni nyinyi, kaweka ajali musamma mpaka siku ya kufufuliwa na kusimamishwa mbele ya haki. Kwa hivyo tunakuja katika aya ya 130, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tului shamsi wa qabla ghurubiha wa min anai llaili fasabbih wa atrafa an-nahar la'allaka tarda. Deko kubwa ile Mtume sasa, la'allaka tarda. Mimi nataka kwako subra, nataka kwako lile tasbih na tahmidi, na wewe mwenyewe utaona radhi zangu juu yako itakuwa vipi. Asaka طبعا aya hatutaki kuielezea leo sababu na mambo ya kufafanua zaidi hapa. Bihadha naktafi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.